Mtazamaji wa OTUMAI TV, siku ingine njema tumerejea siku hii kwa ajili ya kukuletea kipindi upendacho Mambo Badilika, na leo ndani ya studio bia tena tuko na mwenzangu
Francis Misigo.
Ya karibu Francis Miziko kwa sababu ya faida ya mtazamaji.
Naam.
Na leo najua tumemwandalia mambo mazuri tu kwa ajili ya kipindi wapendacho ama kila mtu uipenda kuhusu Mambo Badilika. Ni ukweli katika ulimwengu ambao tunaishi lazima tukubaliane kwamba kuna mabadiliko katika sehemu mbalimbali, au vipi mwenzangu Francis?
Yes. Kweli kabisa. Bila shaka mpenzi mtazamaji, leo tuko ndani live ya ndani ya studio zetu za OTUMAI TV na moja kwa moja kipindi chetu ni ufisadi. Je, ufisadi ni nini? Bila shaka mimi nikijaribu kutafsiria kwa kabisa ufisadi. Ufisadi kulingana na mimi vile jinsi ninavyo tafsiria ni kwamba mapendeleo. Sielewi, sijui wewe unavyoitafsiria ufisadi. Yes, bila shaka hiyo ndio topic yetu leo. Tunataka tuangalie ufisadi ni nini na ufisadi ulianzia wapi. Bila shaka na mwalimu wa ufisadi ni nani? Yes, karibu mwenzangu.
Ni kweli kabisa neno ufisadi unapozungumza kuhusu ufisadi ni jambo ambalo si jambo nzuri sana, sababu haswa nikikumbuka nchi yetu, nchi yetu ni tajiri sana, nchi yetu ya Kenya ni tajiri sana, lakini sababu ya hiyo swala la ufisadi lilipoingia tu, na vile umesema tutajua lilianzia wapi na linaashiria nini ama ni nini hicho, na tutaona kama litakuja kuisha ama litaisha.
Naam. Naam. Kweli.
Na kweli nchi yetu ukifuata katika nchi jirani, unapokutana nao wanasema Kenya ni nchi tajiri sana, lakini kwa sababu tu ya ufisadi imerudi nyuma kabisa.
Naam. Kweli.
Na kila viongozi, kila wakati umekumbuka viongozi tunaochagua wanarudisha nchi yetu nyuma kwa sababu ya ufisadi.
Kimaendeleo.
Kwa hivyo leo tutaka tujue kwamba ilianzia wapi. Na ni kweli mimi ninapozungumzia ama ninapofikiri kuhusu ufisadi nafikiri ni jambo la tamaa na ni jambo la mapendeleo tu vile umesema, na nafikiri ni hivyo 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 tu inanuiana. Lakini haswa sana nchi yetu ya Kenya katika uchunguzi wengi sisi kama Wakenya tuna ile maumbile ama tuna ile tabia ya tamaa.
Kweli.
Najua tamaa ni bila kuridhika, yaani unapata mshahara lakini hautosheki na hiyo mshahara wako ulio nao, mpaka unaingisha hiyo ufisadi kwa ajili ya ile tamaa, na hizi vitu tunasahau ya kwamba tutaiwacha tu hapa duniani, au vipi?
Kweli, kweli kabisa. Hapo moja kwa moja jinsi umeweza kuzungumzia, umezungumzia vizuri, na pengine pia nami nikiweza kufikiria kiundani zaidi. Hapo enzi za kale, bila shaka hakukuwa na ufisadi. Sijui ni enzi zangu tu ama pia zile na enzi za wale wa wengine pia ama enzi zako pia kulikuwa na hakukuwa na ufisadi. Yes.
Ndio sababu tunasema mambo hubadilika.
Naam.
Wakati wa kale ama hapo enzi za zamani za mababu wetu ama wazazi wetu, ile tunasema hapo nyuma hakukuwa na ufisadi. Kwa sababu gani? Watu wa kitambo hawakukuwa na tamaa. Tumesema ufisadi umezaliwa na tamaa.
Kabisa.
Yaani tamaa inakuja wapi? Tunapozungumza ufisadi tunazungumzia habari za fedha ama habari za pesa.
Kweli.
Kitambo ukiangalia watu hawakupenda pesa sana. Watu wa kitambo hawakuwa na tamaa ya pesa sana, waliangalia tu kubadilishana vitu. Nakumbuka kuna wakati tulichambua kuhusu watu walivyo survive bila pesa.
Bila pesa ya.
So wakati pesa iliingia ikajulikana pesa ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu hapa Kenya, ndio sababu ufisadi ukazaliwa. Kwa hivyo kwa ufupi, kitambo watu hawakuwa na tamaa kulingana na uchambuzi wangu, au ukilinganisha na nchi zingine.
Kweli.
Unajua nchi zingine kama nchi jirani, nchi ya Tanzania bado hawana tamaa sana na pesa, sababu wakati nilitembelea hiyo nchi niliona wanaweka heshima mbele na wanaweka utu mbele na umoja mbele, pesa inafuata baadaye.
Kweli.
Yaani nataka nikukumbushe mwenzangu Francis, kule Tanzania ukienda kwa duka unataka kununua kitu, huwezi enda kama vile Mkenya unaenda.
Naam.
Unajua Mkenya unaenda kama vita, we nataka mkate nipe credit, lakini pale Tanzania unasema habari za kwako, washindaje, kwema.
Naam.
Wanapokujibu kuu salama, ndio unasema naomba uniazimu mkate.
Yaani pesa zako si za maana sana.
Kweli.
Lakini ukienda na ile udhamani wa pesa zako, bila shaka hata hutahudumiwa kwa ile hitaji uliokuwa unaitaka. Lakini tofauti na Kenya, Kenya mtu hata atakutusi as long as tu atakulipa, hata atakupiga kofi. Unakumbuka juzi kumekuwa na kumekuwa na uvumi katika serikali yetu ya Kenya.
uvumi,
Kuna watu walipata vibao. Vijana wa sasa wanasema kuna watu walipata vibao, lakini kwa sababu ya pesa na sababu ya hali ya kutafuta utajiri na kikazi, unavumilia tu.
Ni kweli. Vibao.
Kwa hivyo Kenya tumefikia kiwango chenye mtajiri wako atakusamba kibao, lakini wewe ukitajirika usiwe hivyo.
Kweli, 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 kweli kabisa.
Lakini Kenya tumeweka pesa mbele, ndio sababu ufisadi ukaingia.
Lakini kwa hivyo mi nikiangalia vile vile kiundani, inamaanisha pesa ni saitani fulani, sio eh? Pesa ni setani fulani kwa sababu huyu shetani ambaye ni pesa akiweza pesa ikiweza kuingia mfukoni mwako, bila shaka hiyo kiburi inaingia. Na unajua kwamba pesa inapoingia kwa mfuko ni kama kashetani fulani, kale ka ubabe kana kuingia. So ya kwamba unaona unaweza piga mtu na pia vile vile kisha uweze kumlipa. Lakini wakati hauna hela unakuwa mtu wa kawaida tu, tena mtu mnyenyekevu tu. Lakini kwa hivyo sijui unakubaliana na mimi upande hiyo kwa
Sikubaliani na wewe sana ati ya kwamba pesa ni shetani.
Pesa ni shetani kwa kimimi.
Kiwewe uko sawa.
Lakini kwa mtazamaji. Sijui mtazamaji pia.
Lakini kwangu mimi saa zingine niko kwa upande wa mtazamaji ya kwamba pesa ni mzuri.
Naam.
Pesa ni mzuri, wewe mwenye unaitumia pesa na mtazamo utakayeichukulia.
Ni mzuri. Naam. Kweli.
Unajua pesa itakufanyia kile chochote unachokitaka. Kiwa kibaya kwako, si unajua pesa inaweza kukununulia sumu na ukafa, si ndio?
Kweli.
Pesa inakununulia kamba na ukajinyonga, si ndio?
Ndio shaitani.
Sasa ndio nasema sasa inaingia mahali pale, wewe madhumuni yako kwa pesa ni nini?
Ndio shaitani huo. Yes.
Ama mtazamo wako wa pesa ni nini? Kwa hivyo mimi mtazamo wangu kwa upande wa pesa, pesa ni mzuri.
Kweli.
Lakini sasa tunapochukua katika hali ya kwamba pesa ndio kile kitu katika maisha ya mwanadamu, hasa sisi Wakenya. Wakenya tumechukulia kwamba pesa ndio kile kitu. Na kweli Kenya, bila shaka, ukiwa na pesa wewe uko juu ya sheria. Ndio vile umesema hata mtu anapata kofi lakini bado hana lolote.
Sio kofi, kibao.
Oh, anasema kibao, kibao.
Gen Z wanatumia kibao. Yes, ndio.
Ninaweza nikakusamba vibao na hakuna mahali utanipeleka.
Naam. Kweli.
Na ikiwa utanipeleka kotini pale nitakulipa tu. Na hivyo imeenda mpaka katika serikali yetu. Ukiwa na pesa wanakuogopa ama wanakuheshimu.
Heshima inaingia.
Wanakuheshimu. Sasa inabidi ufanye chuna chini, uwe na pesa ndio ukuwe mwanadamu.
Kweli.
Sasa hapo ndio tunaanza kuzungumzia ufisadi. Ufisadi ulitokea wapi? Ulitokea wakati wa Kenya walianza kuweka pesa kuwa kama Mungu. Wacha niseme kama Mungu wao.
Kuabudu.
Wanaabudu pesa.
Waliabudu pesa.
Yeah. Vile wewe umetumia neno shetani, lakini mimi nataka kuzungumzia Kenya imeaminika ama sisi tumeaminika kwamba ukiwa na pesa wewe ni kama hata unaweza abudiwa. Si wewe unaabudiwa, lakini ile pesa uliyokuwa nayo.
Lakini bado ni ushetani tu. Manake hizi pesa inaweza kukujengea ama ikubomoe.
Lakini sasa Yeah.
Ndio.
So tunaanzia pale kwa mpenzi mtazamaji ya shida hii ama ugonjwa huu wa ufisadi katika nchi yetu ya Kenya ilianzia wapi? Bila shaka mimi nimesema kwamba ilianzia tu wakati wa Kenya walianza kuwa na tamaa. Kulingana na uchunguzi wangu, vile nimekuambia, nimetembea nchi jirani kadhaa, haswa wale wako karibu sana na sisi. Nimetumia mfano pale Tanzania, pesa si kitu kwao. Yaani ukiwa na pesa wewe si hakuna lolote utamwambia. Ukiwa na pesa hakuna heshima yote watakupa ati sababu uko na pesa, Lakini heshima na undugu ni amana.
Bila undugu. Naam.
Sasa wale hata kidogo wako chini kidogo, sababu hawana ile mapambano, hawajitumi. Unajua Wakenya ni watu wa kujituma.
Kweli kabisa.
So ukienda pale hata Uganda, ukiangalia kidogo haweki pesa mbele. Hata ukiingia kwa hoteli na useme mimi nahisi njaa, watakukaribisha, utakula kwanza, pesa baadaye. Lakini Kenya lazima pesa, utaulizwa una ngapi, na kama hauna chochote njaa itakuulia tu pale pale.
Kweli.
Lakini nchi zingine tukikombea, so Kenya tulishikwa na tamaa, na tuanzie hapo ya kwamba ni nani atuletee ugonjwa? Bila shaka ni waanzilishi wetu wa kwanza, ambayo tunaweza sema wazee wetu. Nikizungumzia wazee, tunazungumzia waanzilishi wa nchi hii. Tukizungumza kama mzee Jomo Kenyatta, Alafu tukuje wazee wetu wakina marehemu Moi, si ndio?
Yes, hayati.
Hayati pamoja na hayati mzee Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta aliposhika ushukani katika nchi yetu ya Kenya, alionyesha watu ya kwamba pesa ni ya maana, na watu wakaanza kuzaliwa wakijua pesa ni mzuri. Alafu sasa hiyo ikaelekea kwamba watu hawatosheki, yaani hata ukuwe na pesa ngapi hautosheki, unataka zingine, ndio unaona ugonjwa wa ufisadi ukazaliwa. Sijui kwako uko wapi?
Kaanzia hapo
Unafikiria vipi ama katika mtazamo wako unafikiria vipi kando na hii ambayo nimesema waanzilishi na kile kililetwa? Unajua sisi tunaishi tu kwa ile misingi iliyowekwa na wale wazee wetu.
kabisa.
Sijui kwako ufafanuzi wako ama utafiti wako unasema vipi kando na hii yangu ambayo nimezungumzia?
Kweli, naam, kweli kabisa.
Mm, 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 mm,
Mimi mtizamo wangu hauendi mbali kabisa, karibu nanuiana na wako.
mm, mhm, mm,
Manake mimi mtazamo wangu ni ufisadi ulianza wakati wa Kenya ama nchi yetu ya Kenya tuliweza kupata uhuru, na tulipopata uhuru, bila shaka kuanzia hapo tukaweza kuanza kujisimamia sisi wenyewe, usomi ukaingia ndani, na usomi ulipoingia, bila shaka
mm, mhm, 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 mm, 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 mhm, mm, mm,
hii neno tunayoisema kwamba ufisadi ilianzia pale, kwa sababu kulikuwa na wasomi na watoto pia walikuwa wanaendelea kusoma, alafu pia ikatokea kazi zikaonekana.
mm, mm, mhm, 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 mhm,
Wakati kazi zilianza kuonekana, hiyo nazungumzia hasa wakati tulipata uhuru, kazi zikaanza kuonekana.
mm, mm, mm,
Ukweli ni kwamba kazi zilikuwepo nyingi, alafu
mm, mhm. Wafanyakazi wakawa wachache.
wafanyakazi wakawa wachache.
Waajiriwa waajiri walitafuta waajiriwa, lakini walikuwa wachache enzi hizo.
Yes. Walikuwa wachache. So kwa hivyo kidogo,
Ni nini ilichangia wakawa wachache? Kidogo tu kwa ufafanuzi wa kueleweka.
naam, katika enzi hizo kitu kilichokuwa kinafanya okay, bila shaka ulimwenguni tulikuwa wachache.
Mm, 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 mhm, mm, mm.
Yes, ukilinganisha na wakati huu ambao tuko wa sasa, watu hawakuwa wengi.
Watu wako wengi. Kwa hivyo jibu lako ni kwamba watu walikuwa wengi na ndio sababu hali za kazi zilikuwa nyingi, lakini watendakazi wakawa wachache.
Yes, uzazi bado haukuwa umenunia eh? Naam. Yes, walikuwa wachache. Naam,
Lakini pia mimi nikiongezea tu kwa hiyo hapo tu kwa uchache, nafikiri tena watu wengi na maarifa hawakukuwepo, yaani masomo haikukuwa, wengi hawakuwa wasomi.
naam. Mhm. Kabisa. Mhm.
Sababu nakumbuka pale kwetu nyumbani wangetafuta hata mtu wa kuwa chief, ingekuwa ni shida sana, sababu chifu ilifaa akuwe ni mtu mwenye hako na kisomo, akuwe na hekima fulani ya kuongoza watu.
Naam, sana. Mhm.
Na kazi zingine pale zile za mtaani pale, hata mwalimu. Unakumbuka hata sehemu za kuwa kuajiriwa kwa walimu, hata daktari, bila shaka hata daktari angetafutwa area mzima, hakungepatikana na msomi ambaye anaweza jifunza hiyo kazi.
Mhm.
Kwa hivyo tunasema tena, kando na watu walikuwa wachache, masomo ilikuwa, wasomi walikuwa ni wachache.
Kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Mhm, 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 mhm,
Kitu ya kwanza namshukuru sana mzee hayati ambaye ni rais wetu wa kwanza, na kwa kuweza kupigania uhuru wetu.
mhm, mhm,
Maanake kupata uhuru wetu ndio ambao umetuweka sahihi kabisa.
mhm, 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 mhm.
Tumeweza kusoma, maisha yetu okay, yanazidi kunawiri.
Ehe.
Na unajua maisha yanapozidi kunawiri, lazima mambo mengi yazidi kubadilika.
Mm, mhm. Yaha. Mm, mhm,
Yes, kazi zitakuwa chache, uzazi umekuwa zaidi, watoto tumezaliwa wengi, na pia vile vile kazi zinazidi kupungua.
mm, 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 mm.
Ingekuwa vema kazi izidi kukua nyingi, alafu na pia vile vile uzazi uzidi kuendelea kuzidi, ingekuwa mambo ni sawa.
Kuongezeka. Mm, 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 mm,
Lakini sasa hivi inaonekana kwamba enzi zile kazi ilikuwa nyingi, alafu watu, idadi ya watu ikawa chache.
mm. Ikawa chache. Eh.
So ukaona kwamba kuanzia hiyo enzi kulikuwa na utofauti mkubwa sana ukilinganisha na sasa.
Mm, mm, mhm, mm, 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 mhm,
So ufisadi umeingia wakati tuliweza kusoma. Bila shaka unakuta kwamba mtoto amesoma, amepita vizuri, amepata alama zake vizuri kabisa, na huyu mwingine hajaweza kupata alama nzuri.
mhm, mm, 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 mm.
Bila shaka pia na pale kazi ile kazi ni kazi ambayo inalipa vizuri.
Ehe.
Bila shaka lazima ufisadi utafanyika pale.
Mhm,
Pengine patikane kwamba yule ambaye anapeana ile kazi ni familia fulani, ama yule meneja ni familia fulani.
mm, ehe. Mm, mm,
Na wewe hukusoma, atatumia ufisadi bila shaka.
Wewe upate hiyo kazi.
Wewe upate hiyo kazi. Yes. So mimi kwa mtazamo wangu, mimi naona kwamba ufisadi ulianzia pale. Yes.